Mwamanga, wewe ndio mtendaji mkuu wa TASAF na tuko nawe katika dakika 45. Hem, tuambie, Agosti 15 mwaka 2012, Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alizindua TASAF awamu ya tatu, mpango wa kunusuru kaya maskini akiwa jijini Dodoma. Sasa mpango huu unawalenga akina nani, na hem tuambie mpaka sasa umefikia hatua gani?
Asante sana. Ni kweli awamu ya tatu ilizinduliwa mwaka 2012 na kuja kwa awamu ya tatu pia ilikuwa ni baada ya kufanya majaribio, kwa sababu kama unakumbuka mwanzoni nimeongelea dhumuni kubwa la TASAF ni kupunguza maskini, lakini kwa kuwashirikisha jamii. Na mwanzoni serikali iliona kwamba kwa kutoa huduma za msingi katika sekta mbalimbali, kwa maana elimu, afya, maji, barabara za vijijini, kutatua kero zao wananchi wenyewe katika hizo sectors, inaweza kupunguza umaskini, kwamba watoto wataenda shuleni, watakwenda kwenye zahanati kwa sababu zipo zimejengeka karibu na maeneo yao, barabara zitakuwepo. Lakini ikaja kuonekana kwamba katika utekelezaji, kwa sababu pia huwa tunafanya tafiti katika kila hatua, mara kwa mara tunafanya tafiti, ikaonyesha kwamba wale ambao ni maskini sana bado hawaendi kwenye huduma hizo za msingi. Kwa manake hatuondoi umaskini, tunazidi kujenga vizazi ambavyo vitakuwa maskini zaidi huko mbele. Kwa hizo tafiti ndio zikatuelekeza sasa tulenge katika kaya zile maskini, tuone namna gani tunawasaidia. Ndio tukaanza na majaribio, mpango wa uhaulishaji pesa, mpango wa kunusuru kaya maskini, lakini katika majaribio kwenye wilaya chache tujifunze ndani ya TASAF awamu ya pili ambayo ilikuwa kwenye halmashauri zote. Tukasema tujifunze Bagamoyo, Kibaha na Dodoma, kwamba sasa tulenge hizi kaya maskini, tuzihamasishe kwenye swala la lishe, afya na elimu, kwa sababu serikali kwa maana hizi sectors zote za elimu na afya na maji zimejenga vya kutosha, na sisi TASAF kwa mahitaji ya wananchi pia tumejenga, lakini watu waende kwenye hizo services. Sasa tuwalazimishe, tuwahamasishe waende. Ndio tukaanza mpango wa urushaji fedha kwa majaribio, ukawa na mafanikio makubwa sana. Katika haya majaribio kwenye wilaya ya Bagamoyo, Kibaha na Chamwino tulikuwa na vijiji 80 vya majaribio na tulifanya tafiti mbalimbali kufuatilia maendeleo yake, yakawa na mafanikio. Tuliweza kufanikiwa la haraka ni kwamba kuna wanafunzi 1648 wa shule ya msingi, kwa sababu ya maskini hawakuweza kuandikishwa kwenda shule, lakini tulipoanza mpango wa majaribio katika hizo wilaya tatu waliweza kuandikishwa kuingia kwenye shule katika ngazi mbalimbali. Na katika kipindi cha haya majaribio wanafunzi 480 walifaulu kwenda kuanza kidato cha kwanza. Serikali ikaona kweli huu mpango una mafanikio makubwa, umeshawakomboa wananchi wanyonge na unajenga kizazi imara cha baadaye. Kwa hiyo ikasema huu mpango ni mzuri. Kwa hiyo sasa tukaanza hiyo awamu ya tatu, mpango wa kunusuru kaya maskini ambao ndio ulizinduliwa mwaka 2012, kwamba sasa huu mpango utekeleze kwa nchi nzima pamoja na vile vitengo vile ambavyo vilikuwepo katika awamu ya kwanza na ya pili, lakini pia tukaongeza kitengo cha uhaulishaji fedha, kwa maana kuwapa fedha kwa masharti ya lishe waweze kula vizuri, afya, tujenge afya kwa watoto pungufu ya miaka 5 kuanzia mama mjamzito, umri wa watoto mpaka miaka 5, lakini pia watoto wanataka waende shule miaka 6 mpaka na kuendelea waweze kwenda shule wajiandikishe. Ndio hiyo mpango nao ukawa na mafanikio makubwa ambao ndio tunaendelea kutekeleza sasa sehemu hiyo ya kwanza ambayo ilizinduliwa.
Na ukijaribu kutuambia, ukiweka picha pana ili wale wanaotufuatilia sasa ambao wengi ambao wako pembeni ya television wanaosikiliza kupitia Radio 1 wangependa kujua hizi tafiti ambazo mlikuwa mkizifanya mara kwa mara, ni vigezo vipi ambavyo mmekuwa mkivitumia ili kuweza kufanikisha tafiti zenu?
Tafiti ambazo sisi tunafanya siku zote, kwa sababu tunarudi kupima mafanikio ya mpango kutokana na madhumuni yake, kupunguza umaskini kwa walengwa ambao wameandikishwa. Je, kuna mabadiliko gani katika hawa walengwa? Kwa kunakuwa na tafiti mwanzoni za awali wakati tunaanza, lakini kuna ya katikati na mwisho wa program. Kumbuka tunaenda kwa program ya miaka 5, lakini hii awamu ya tatu tumeenda miaka huu mwaka wa 7 sasa. Kwa hiyo sasa hivi tumeshafanya tafiti ya awamu ya kwanza, tulikuwa na matokeo yake. Tumefanya awamu ya pili, ndio matokeo yanakuwa released sasa hivi. Tuna matokeo ambayo yanaonyesha mafanikio makubwa tu katika utekelezaji, na tunangoja kufanya mengine mwisho wa hii program ambayo inaisha Disemba mwaka huu, sehemu ya kwanza. Sasa hivyo vyote hivi vinaashiria kupima kwa namna gani, na kwa sehemu kubwa kumekuwa na mafanikio, na hizi tafiti ambazo zinafanyika zinahusisha mtakwimu mkuu wa serikali, kwa maana taasisi ya takwimu kwetu inayoongozwa na Dr. Chua, na upande wa Zanzibar mtakwimu mkuu wa serikali kwa upande wa Zanzibar ndio wanakusanya hizo takwimu, lakini katika uchambuzi na kufanya uchambuzi unashirikisha na wadau wengine wakubwa duniani ambao wamebobea katika maeneo, na utakuta sasa haya matokeo yanayotoka ni matokeo ambayo yanaonyesha hali halisi. Na kumbuka, katika kuziainisha hizi kaya maskini tunakwenda kaya kwa kaya, kwa tunakuwa na takwimu sahihi za hizi kaya maskini, na zikishaandikishwa tunazifuatilia hizo hizo kaya kuona mabadiliko. Wanaita longitudinal impact evaluation. Tunawafuatilia katika hatua zote hizo kaya hizo tulizoanza nazo ili kumonita hayo mabadiliko yake, na kumekuwa na matokeo chanya sana, inaonyesha kwamba umaskini unapungua kwa kiasi fulani, kwa sababu hizo kaya ambazo ziko kwenye mpango tayari zimeshaanza kuboreka katika maisha, kwa maana wameimarisha makazi, wanapata milo zaidi ya miwili, milo mitatu, watoto wanaenda shuleni, wanakwenda kwenye kliniki, na mahudhurio kwenye shule yameongezeka kwa percentage kadhaa. Lakini pia wameimarisha makazi yao, wanavaa vizuri, wanasale. Pamoja tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoa elimu bure. Hiyo imechochea sasa katika hizi kaya maskini kuweza kuwekeza zaidi kwenye shughuli za uchumi, kwa sababu sasa hakuna malipo kwenye shule. Pamoja na kwamba ilikuwa somehow bure, lakini kulikuwa na ada fulani walikuwa wanadaiwa na michango. Sasa ile alivyoiondoa imefanya mahudhurio ya watoto yamekuwa mazuri shuleni, na kaya hizo zimeboreka katika kuinua uchumi katika shughuli za kilimo, kwenye mifugo na biashara ndogo ndogo.
Hem, tuambie mpaka sasa mmefikia idadi gani ya kaya maskini katika awamu ya kwanza ya mpango wa kunusuru kaya maskini na fedha ambazo zilitengwa kufikia kaya zote hizi, kama kumbukumbu ziko vizuri unaweza kutuambia ni kwa kiasi gani?
Asante sana. Mpaka sasa hivi tuliweza kuandikisha kaya 1,100,100 katika sehemu ya kwanza ya mpango wa kunusuru kaya maskini ambayo inaisha Disemba. Katika hizo kaya milioni 1 zimekuwa na watu takribani milioni 5 ambayo ni asilimia karibu 15 ya watu wanaoishi chini ya kipato au chini ya mahitaji muhimu, ni asilimia kama 15, au tuseme wale maskini sana asilimia 15, maskini wa chakula tumechukua kama asilimia 15 ambao ni watu milioni 5, na hao wote hao wamekuwa katika mpango katika kipindi hiki awamu ya kwanza, sehemu ya kwanza hii awamu ya tatu, lakini bado kuna maeneo ambayo hatujafikia. Hii ni asilimia 70 tu ya lengo ya kufikia kaya zote maskini kwa nchi nzima, kwa maana tumefikia vijiji 10,000, bado tuna vijiji 5,693 hatujafikia, na shehia kwa upande wa Zanzibar. Lengo la serikali na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu anavyowapenda wanyonge na msisitizo kwamba huu mpango nao unawasaidia watu wake wa chini na mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo anataka sasa tuende kwenye vijiji vyote tuwafikie wananchi wote, lakini pia ametoa maelekezo namna gani ya kuboresha utekelezaji wa huu mpango. Kwa hiyo tumetengeneza muundo ambao yeye ameupendekeza kwamba sasa watu wafanye kazi zaidi, wajishughulishe na shughuli za kiuchumi, na wale ambao kaya zote ambazo zimeandikishwa maskini zina uwezo wa kufanya kazi zifanye kazi. Ni wale tu ambao wana uwezo wa kufanya kazi ndio waweze kupewa ruzuku iwasaidie kwenye masuala ya lishe na shughuli nyingine ndogo ndogo za kiuchumi.
Na kwa upande wa fedha ambazo zimetumika katika awamu ya kwanza ya mpango wa kunusuru kaya maskini, labda unaweza kutuambia ni kiasi gani?
Aha, sawa. Katika fedha hizi, kwa sababu sehemu kubwa ya fedha zinatokana na serikali yenyewe, kwa maana kuna wadau wa maendeleo Benki ya Dunia ambao serikali inakopa, ambao ndio asilimia kubwa toka Benki ya Dunia ya mpango ni kama asilimia 65. Mpango mzima katika sehemu ya kwanza tuna gharama ya dola milioni 750, na katika hizo dola milioni 420 serikali imekopa mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia, kwa hiyo ni hela ya serikali. Lakini pia tuna wadau wengine wa maendeleo, shirika la maendeleo la Uingereza wanachangia, hiyo ni ruzuku wanatupa, wao wametoa dola milioni 150. Tuna shirika la maendeleo ya Sweden SIDA, nao wanachangia, wamefurahi na utekelezaji wa mpango, wametupa dola milioni 80. Lakini pia tuna shirika la Umoja wa Mataifa, nao wamechangia utaalamu na fedha.
Kwa maana mashirika ya Umoja wa Mataifa kuna UNDP, kuna UNFPA, halafu tuna ILO, shirika la kazi duniani, lakini pia na shirika la watoto UNICEF. Wote kwa ujumla nao wamechangia kama dola milioni 3.6, lakini pia wanatoa utaalamu katika utekelezaji wa mpango kama hii ya kupunguza maskini na masuala ya kinga ya jamii kwa kutoa uzoefu wao katika maeneo mengine duniani. Na tunashirikiana nao vizuri sana, kwa maana tuna utaratibu wa kuwa na wadau wote wa maendeleo na serikali. Tunakaa vikao kila mwezi, lakini kila miezi 6 wanapitia. Nimesahau pia kuna tajiri duniani Bill and Melinda Gates Foundation, nao wamechangia, wametupa dola milioni 4 kama msaada. Wanafurahisha sana na utekelezaji wa mpango kwa maana ya kuangalia umaskini, lakini pia ushiriki wa kina mama katika huu mpango, lakini pia katika swala la kutumia teknolojia. Tunao pia shirika la maendeleo la wananchi wa Marekani USAID, nao wametupa dola milioni 9 katika kutekeleza mpango. Tuna shirika pia la nchi ambazo zinajihusisha na kuuza mafuta nje, OPEC, nao wamekuwa wakitupa hela nyingi tu. Katika hii awamu ya tatu, katika sehemu ya kwanza wametupa dola milioni 16.5 ambao tunaendelea na utekelezaji wake.
Mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1, unafuatilia kipindi cha dakika 45 kinachorushwa kupitia ITV na Radio 1, na leo mgeni wetu studioni ni mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga. Tuambie changamoto ambazo zilijitokeza katika utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mpango wa kunusuru kaya maskini, na labda mlijifunza nini wakati huo?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali zuri sana hilo. Changamoto kubwa kabisa ambayo tulipata, kwanza, elimu haikuwafikia watu wote kwa wakati sambamba kutokana na mfumo tuliotumia, kwa sababu tunatumia halmashauri, tunashirikiana nao na huwezi kwenda katika kila kijiji, kwa sababu utekelezaji ulikuwa kwenye vijiji 10,000. Sisi kama TASAF hatuwezi kwenda wote, tunawatumia halmashauri. Kwa kwenda katika kila vijiji kupeleka message, kuna wengine message haikufika sahihi, ujumbe haukufika sahihi. Kwa hiyo kuna watu waliachwa kwa sababu hawakupata ujumbe. Hiyo ni changamoto namba moja. Lakini changamoto kubwa, kwa sababu hatukuwa na fedha ya kutosha, rasilimali fedha ya kutosha, hatuweza kwenda kwenye vijiji vyote. Tulichukua 70%. Tulichokifanya ni kwamba tulichukua takwimu ya halmashauri zote, kwa maana mikoa, halmashauri na vijiji vyote kwa nchi nzima, kuangalia umaskini ukoje, lakini na utoaji wa huduma za msingi katika sekta zote, kwa kuchukua takwimu za wenzetu wa NBS na upande wa Zanzibar mtakwimu mkuu, lakini vitu vingine ni kuangalia huduma zile muhimu kwenye elimu, afya. Tukaainisha, tukaja na ramani ya umaskini kwa nchi nzima. Kwa hiyo tukaanza na yale maeneo ambayo ni maskini zaidi, ndio tukaanza kusema. Ndio maana tukachukua 70%, lakini pia ni kwa sababu ya upungufu wa rasilimali fedha. Kwa hiyo tunaanzaje? Tuanze kule ambako hali ni mbaya zaidi, na tulienda kwa awamu, huku tunajifunza, tunaboresha. Unaona? Kwa hiyo tulichukua vijiji ilikuwa 9850, karibu vijiji 10,000 mwanzoni, lakini bado kuna wengine hatufika. Ndio maana nimesema Mheshimiwa Rais ameagiza sasa tuende kwenye vijiji vilivyobakia ili nao wanufaike nao mpango, kwa sababu unaleta mabadiliko pamoja na haya maboresho ambayo yametolewa. Kwa hiyo changamoto ya pili. Lakini swala jingine ilikuwa ni kwamba katika mtaratibu wa kuwaandikisha hawa walengwa, kama nilivyosema mwanzoni, ujumbe sahihi haukufika. Lakini pia kuna watumishi ambao pia walikuwa sio waaminifu kwa kiasi fulani. Wale walikuwa wanaenda kuchukua madodoso baada ya kijiji kuwekea vigezo vya umaskini walivyokubaliana katika mkutano wa hadhara, kuna vijana walikuwa wanachaguliwa kwenda kwenye kaya kuainisha vile vigezo na zile kaya, halafu walete majibu kwenye mkutano wa pamoja. Sasa katika kufanya hivyo, wengine walikuwa hawajazi yale madodoso ipasavyo, kukawa na udanganyifu. Na kama tunavyojua kwenye swala lote zuri kuna kaupendeleo kwa kiasi fulani, pamoja na uwazi katika utekelezaji wa mpango, lakini bado kuna ambao wanakuwa ni wajanja waliowaingiza watu ambao hawafai. Na ndio maana kama nakumbuka, kuna kipindi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliagiza alivyohataki watu ambao hawana sifa kwenye mpango waondolewe, na tulifanya uhakiki wa kutosha na tukajiridhisha mpaka sasa hivi naamini kabisa wale ambao wana sifa ndio wamebakia kwenye mpango, ambao hawana sifa hatunao kwenye mpango. Ni wale tu ambao wanakuwa wamekufa, hela zao zinarudi, wamehama wameenda kwenye vijiji ambako hatupo, hela zao zinarudi, au hawajatokea mara mbili mara tatu Kwa sababu mbalimbali, wengine ndio wanaona sasa imetosheka, wanaacha. Tuna mfumo wa kufuatilia. Na fundisho kubwa ambalo tumelipata katika kipindi hicho ni mwitikio wa wananchi. Wananchi wametoa ushirikiano na halmashauri zimefanya kazi kubwa sana. Hata watumishi wangu wa TASAF wameshirikiana, kwa sababu kila mmoja alihusika moja kwa moja katika utekelezaji wa mpango, na kila mmoja ameenda mpaka vijijini kufuatilia utaratibu wote, kuanzia kuwatolea elimu, kutambua hizo kaya na kuziandikisha na kufuatilia utekelezaji.
Hem, tuambie hadi sasa malengo yenu ya kuzitoa kaya za walengwa katika umasikini yameweza kufanikiwa na kufikiwa kwa kiwango gani?
Malengo yamefanikiwa sana, kwa sababu kuna yale ambayo unaona moja kwa moja zile kaya unaona zimebadilika katika maisha yao. Lakini kutokana na tafiti inaonyesha wazi matokeo ya mapitio ya kati katika hizo tafiti ambayo nimesema yameshatolewa ni kwamba inaonyesha kabisa umaskini, TASAF imechangia katika kupunguza umaskini wa mahitaji muhimu kwa 12%. Lakini pia kwa umaskini wa chakula imesaidia kupunguza kwa 10%. Kwa hiyo manake TASAF ikisaidia na vyombo vingine. Kwa hiyo manake nayo ni kichocheo mojawapo. Lakini pia ukienda kwenye kaya zenyewe unakuta makazi yameimarishwa. Watu walikuwa na nyumba ya majani ya udongo na miti, lakini sasa wameweza kujenga ya tofali, mpaka wengine wanaweka tofali kabisa ya blocks, wengine tofali za kuchoma, wengine ya udongo, lakini imekandikwa vizuri na imewekwa bati. Wanapata chakula safi milo yote mitatu. Watoto wanakwenda shule wana vifaa vyote muhimu na uniform, wanakula milo mitatu. Lakini pia katika kushiriki kwenye shughuli nyingine za kiuchumi, wamewekeza katika shughuli ya kiuchumi. Kumbuka mpango huu pia unahamasisha vikundi kuweka akiba na kuwekeza kwenye shughuli ya kiuchumi. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana katika hivyo vikundi ambavyo sasa vimewatoa. Kila kaya inashindana kufanya shughuli za kiuchumi ili ionekane. Kwa sababu katika mpango huu pia kabla ya kuja kupokea hizo ruzuku wanazopewa, kila baada ya miezi miwili huwa tunakuwa na washa za kuwaelimisha wananchi hawa wahusika katika vijiji, na mahudhurio yanakuwa ni makubwa kwa sababu wanakuja kupokea hela. Kabla ya kupata hizo fedha wanajengea uwezo kukumbusha masharti yao ya mpango na kuwakumbusha kwenye shughuli za kiuchumi wanafanya nini, na kama kuna wataalamu katika sekta zote kuwapa elimu hawa wananchi ili warudi nyumbani na message au na ujumbe muhimu katika kubadilisha maisha yao.
Bila shaka mnapotembea na watafiti wenu na watendaji wenu wengine katika maeneo yote ambao TASAF mmefika, nikizungumzia bara na Zanzibar, kuna baadhi ya mikoa mtasema hawa kwa kweli wametuelewa na kwa kiasi kikubwa TASAF imefanya kazi na tunaona kwa kiwango kikubwa tumepunguza umaskini. Kama kumbukumbu labda ziko karibu, unaweza ukatuambia ni mikoa gani mnajivunia kwamba walau wametuelewa na kwa kiwango kikubwa tumeweza kupunguza umaskini?
Kwa ujumla wake ni kwamba kwa sababu tunadili na vijiji, unakuta kabisa katika vijiji kadhaa mabadiliko unayaona ya kiuchumi na wananchi ambavyo wanavyojishughulisha na shughuli za kiuchumi, lakini pia mwitikio wa wananchi wenyewe wakiitwa kwenye mkutano mara moja wanakuja. Kwa maana yake wananchi wamerudi kuiamini serikali yao kwamba inawajali. Kwa hiyo niseme kwa ujumla wake, siwezi kutaja mkoa gani, lakini kwa sehemu kubwa kwenye halmashauri zote kwa sehemu kubwa wanafanya vizuri, kwa sababu tuna mfumo wa ufuatiliaji. Katika kila halmashauri tuna afisa ufuatiliaji kuhakikisha kwamba taarifa zinatolewa kwa wakati na shughuli zinatekelezwa na ipasavyo, lakini pia wanatuletea taarifa ya robo mwaka na kuonyesha kuna mafanikio kiasi gani na utekelezaji ukoje. Lakini pia kwa hela yote ambayo tunapeleka kwa sehemu kubwa, hakuna hela ambayo imetumika nje, ni sehemu chache ambazo tunazigundua na tunafuatilia. Kwa hiyo ile mifumo ambayo tumekuwa nayo inawalazimisha watekelezaji wote kufuata taratibu. Lakini kumbuka pia tunatumia muundo wa serikali tuka ngazi ya kitaifa, kwa maana kuna sekta zinazohusika zote, kuna wataalamu ambao wanashughulikia shughuli za TASAF kuhakikisha sekta inayohusika kama utaratibu unafuatwa. Lakini pia kwenye mkoa tuna ofisi ya katibu tawala, tuna afisa ambaye anasimamia shughuli za TASAF kwa mkoa ule ili wafanye ufuatiliaji katika ngazi ya zile halmashauri. Na kwenye halmashauri mkurugenzi ndio anayesimamia shughuli za TASAF, ametoa utaratibu. Unarudi mpaka kwenye ngazi ya kijiji, kuna serikali ya kijiji, halafu ndio kuna kamati ya mradi pale chini. Kwa unakuta huo mlolongo unajenga uwazi na uwajibikaji kwa sehemu kubwa.
Mapungufu yakiwepo ni madogo ambayo ni rahisi kuyarekebisha.
Inapokuja swala la fedha, umegusia fedha hapa na ukaona kuna sehemu kidogo kumekuwa na changamoto. Sasa inapokuja swala la fedha, kama ulivyosema, changamoto hazikosekani. Hem, tuambie mmefanikiwa kwa kiasi gani kudhibiti kaya ambazo hazina vigezo au kaya hewa kwenye mpango, na mmeimarisha kwa kiasi gani mfumo wa malipo ya fedha kwa kaya maskini ili kuweza kuondoa manunguniko na malalamiko madogo madogo?
Asante sana. Kwanza kabisa niseme toka tumeanza muundo kumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti kutokana na miongozo ambayo imeandaliwa na mifumo ambayo imekuwepo. Kitu cha kwanza kabla mpango haujaanza, tulihakikisha kwamba tuna mifumo thabiti ya kutumia kompyuta, kwa maana malipo yote yanatoka kwenye kompyuta, yanaenda benki, yanaenda kwenye halmashauri, na kwenye halmashauri zote ambazo tupo tumewajengea mfumo wa kompyuta ambao wanaangalia tanzu data ya walengo wote na wanaweza kuiboresha kwa wakati, kwa sababu ndio wanakaa na wananchi. Kwa hiyo tuna kanzu data kwa umaskini wote kwa nchi nzima, ambao kila miezi miwili inafanywa mabadiliko kutokana na uhitaji halisi wa eneo husika. Kwa hiyo hilo ni control ya kwanza, kwamba tuna mfumo ambao ni thabiti. Lakini la pili, kwenye masuala ya malipo, kwa sababu tuna kamati katika ngazi ya kijiji ambao ni wananchi wamechaguliwa, ambao wana uaminifu, wana sifa ya uaminifu kwanza, lakini pia wanajua kusoma na kuandika. Hao ndio wanaenda kuchukua hiyo fedha kwenye ofisi ya mkurugenzi wakisaidia na wataalamu pale kwenda kugawa kwenye ngazi ya kijiji. Na ni mchanganyiko. Hawa wanakamati wako wanakamati 14 wanapeana zamu, na kuna mchanganyiko wa kina mama na kina wake. Sasa ukirudi kwenye ngazi ya kaya, mwanamke ndio anayepokea hela kwa niaba, iwe ya ile kufanya kazi za kutoa ajira ya muda, iwe hii ya uharishaji fedha, mwanamke ndio anapokea fedha anaipeleka nyumbani. Kwa unakuta kuna udhibiti wa kutosha. Halafu wakiwa wanatoa zile fedha, serikali ya kijiji inakuwa na uwakilishi pale kuwatambua anayechukua hela kama ni yeye. Lakini pia zile kamati zinathibitisha. Kwa hiyo utakuta mianya ya kutoa fedha ikaenda nje ni midogo sana. Hatukatai wajanja hapo kwenye mifumo yote, na ndio maana zile ambazo zitakuwa zirudi kama mtu hakutokea, amekufa, amehama kijiji, wakishafanya malipo hiyo siku ya malipo, siku inayofuata wakisha sign pale document zote, nitakuwa hela zirudishwe makao makuu. Sikatai kuna halmashauri zinaweza zikacheleweshwa kwa sababu mbalimbali, lakini finally, na mwaka jana niseme ukweli, wenzetu wa National Audit Office kwa miaka hii mitatu kwa sisi TASAF wamefanya audit kwenye wilaya zote. Wao wanachukua sample, lakini sisi wamefanya wilaya zote, na sehemu kubwa walikuwa wanaangalia hela ngapi tumepeleka kwenye halmashauri, wamezipokea, zimetumikaje, na zilizobaki zimerudi. Wamejiridhisha kwamba utaratibu unakwenda vizuri. Kwa unakuta ile mifumo tuliyojijengea pamoja na upotefu kwa sehemu chache ambao wanazidivert hizo hela ambazo pia tumeshawadhibiti kwa sehemu kubwa, kwa sababu inabidi zirudi kwa wakati ili ziwasaidie wananchi. Lakini kwenye hela ambazo nagusa kaya maskini, kwa kweli niseme kuliwa imekuwa ni ngumu sana.
Hapo umegusia kwamba wanaokwenda kuchukua fedha na kuzipeleka nyumbani ni wakina mama, wanawake.
Ndio
Labda Emily fafanue kwa nini hili, kwa nini wanawake?
muundo wa hii awamu ya tatu kwa sehemu kubwa ni kusaidia kaya katika suala la lishe, afya na elimu. Ukiangalia masuala tu, mama ndiyo ambaye anayasimamia. Mtoto pungufu ya miaka 5 ni mama, lazima hakikisha amekula. Familia kama kula ni mama, na lengo ya ile fedha iwasaidie lishe, afya na elimu watoto, na watoto kwenda shuleni ni mama wa mahitaji yao. Lakini kikubwa, kwa sababu tuna pia kitengo ile cha kutoa ajira za muda na kuweka vikundi vya kuwekeza akiba, mama pia anashiriki, lakini wanawashirikisha na waume zao. Baba bado ni kiongozi wa familia, lakini mwakilishi wa kaya kwa maana ya kuchukua hela ni mwanamke. Hiyo ni masharti ambayo tumewekwa. Ni pale tu ambapo mwanamke hayupo katika ile kaya, basi mwingine atateuliwa. Inawezekana kawa mtoto ambaye ana umri zaidi ya miaka 18 au kama baba yupo. Kuna kaya ambazo wako baba, lakini ni chache. Sehemu kubwa zaidi ya 92% ni kina mama ambao wanachukua hela katika maeneo. Tulipata upinzani kwa kiasi fulani Kuna wanaume vidume ambao wana matatizo ya kutaka zile hela. Wengine walikuwa wanawavizia baba akipokea, wanamvizia agawie hela yake. Lakini kwa sababu tuna mfumo, umeniuliza mfumo wa malalamiko. Sisi wenyewe tumeshatembelea, tuna sehemu mbali. Kuna siku moja mama mmoja amelalamika kwamba mimi mbona safari nimepokea hela kidogo. Kumbe alimtuma mume wake kwenda kuchukua akapunguza 10,000. Kwa sababu sio mwaminifu. Na ndio maana tukafuta tukasema hakuna mtu mwingine yeyote kuchukua hela. Kuna utaratibu wa kawaida wa kiserikali, mwenyekiti wa kijiji anaweza kaandika barua kwamba yule mama hayupo lakini tunamtuma huyu. Hiyo tuliikataa kabisa. Tena mheshimiwa waziri aliyekuwepo wakati anasema hiyo haifai, anataka yule yule anayehusika. Na hiyo imesaidia kupunguza mianya. Kwa hiyo lazima mhusika ambaye ana kitambulisho tumempa cha TASAF, anakuja na kitambulisho chake ndio anayepewa fedha. Na anakuwa ni mwanamke kwa sehemu kubwa. Ni pale tu ambapo hayupo. Na kitu ambacho kimesaidia kwa mama, hayo mahitaji na majukumu ya msingi ambayo kama mpango wa kinga ya jamii tutaka utekeleze yamefanikiwa, kwa sababu wamepata lishe, watoto wamepelekwa kwenye kliniki, lakini na shuleni. Mahudhurio kwenye kliniki yameongezeka sana, na pia kwenye shule yameongezeka, hata utoro haupo, kwa sababu watoto wanakula, wanapata uji asubuhi, wanakula chakula cha mchana, chakula cha jioni, na mavazi wanahitaji wanayapata. Kwa hiyo wanakwenda shuleni na ufaulu umeongezeka katika watoto ambao wamekuwepo.
Kwa hiyo mmejiridhisha kwamba asilimia kubwa ya watu waaminifu katika mpango wenu huu ni wanawake. Akina baba kwa kiwango kikubwa si waaminifu. Sasa lakini kama unafuatilia mtendaji mkuu wa TASAF, kuna baadhi ya maeneo pia akina mama wamekuwa ni changamoto, wamekuwa ni walevu pia wa kupindukia na waume zao wamekuwa wakinung'unika. Hili mliweza kujiridhisha vipi kwamba kwa kiwango kikubwa katika mpango wetu sisi watu wa kwanza kipaumbele ni wakina mama? Akina baba hawa tuwaache kwanza pembeni kwa sababu wanaonekana hawawezi kutimiza wajibu wao kama ulivyoainisha hapa katika lishe, afya pamoja na elimu, tofauti na mwanamke.
Asante sana kwa swali zuri namna hii. TASAF kwa sehemu kubwa, na tunavyoshirikiana na wadau wa maendeleo, nimesema kuna utaalamu mbalimbali katika nchi mbalimbali. Tunafanya tafiti katika kila jambo. Tuna tafiti za kuangalia ushirika wa kina mama katika mpango wa TASAF. Maana yake ni nini? Kwa maana ya kuacha wanaume. Kwa hiyo tuna tafiti ambazo zimeonyesha. Na tafiti zimeonyesha kwamba fedha ambayo inapokelewa inatumika katika shughuli ambazo zimetakiwa, lakini pia imeonyesha kwamba hakuna matumizi mabaya na hizo fedha kwa sehemu kubwa sana. Ni sehemu ndogo sana. Watu huko nyuma walikuwa wanasema labda watapewa watu watakunywa pombe. Ni sehemu ndogo sana kwa sababu ya ule mfumo ambao unawafanya kila miezi miwili kupewa zile washa na kukumbushana majukumu na matumizi sahihi ya hiyo fedha ikizingatia malengo maalum ya hiyo program. Hiyo imeweza kuwabadilisha hawa watu. Na mimi niseme wanadeu, ukipata nafasi muombe mkubwa wako uende ukatembelee ukaone hawa wananchi, hata vijiji vya karibu hapa Bagamoyo, kwa sababu tuko wilaya zote, hata Temeke, Kinondoni, Ilala, tukupeleke siku moja ukaone, ndio unaweza ukaona namna gani utaratibu unakwenda na ni jinsi gani wananchi wameupokea vizuri na wanabadilisha maisha yao.